Ujumbe wetu wa siku hii ya leo unasema Mungu yupo nawe katika kipindi au wakati unaopitia. Mungu yupo na wewe katika kipindi au wakati unaoupitia. Na maandiko ya somo ambayo tutaenda kusoma yanatoka katika kitabu cha Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 13 hadi wa 15. Isaya 49. Sara, naomba unisomee Isaya 49 mstari wa 13 hadi wa 15. Alafu na mwingine atasoma Zaburi 9 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa hiyo tuanze na Isaya. Tumesoma maandiko matakatifu, tumesikia Mungu anavyosema na watoto wake, taifa la Israeli, kutokana na maisha na wakati waliokuwa wanapita. Kuna wakati mwanadamu huwa anahisi Mungu amemuacha. Lakini tumesoma katika kitabu cha Zaburi, tunaiona ahadi ya Mungu kwa watoto wake. Nasema wala nao wapenda hawezi kuwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe huu unasema kwamba Mungu yupo katikati ya kipindi unachokipitia. Mungu yuko na wewe katikati ya wakati unaopitia. Nikijua katika maisha ya kibinadamu tunayoishi, tunapita katika nyakati tofauti tofauti, tunapita katika vipindi tofauti tofauti, na sijui nani anapita kipindi kipi. Kila mmoja anajua kipindi anachokipita, kila mmoja anajua wakati anaoupita. Lakini mimi nipo hapa kukuambia kwamba hata kwamba tumeokoka, hata kama tunampenda Mungu kwa namna tofauti, kiasi gani tunachompenda Mungu, bado kuna vipindi ambavyo tunavipita kama wanadamu vinakuwaga vigumu sana. Bado kuna vipindi ambavyo tunavipita kama wanadamu, kuna wakati tunasikia kuvunjika mioyo. Kuna vipindi ambavyo watu tunavipita, imani zetu zinatetemeka, zinashuka. Kuna wakati tunapita vipindi ambavyo matumaini yetu huwa yanaondoka. Kuna wakati watu tunapita vipindi ambavyo wakati mwingine unaweza ukajiuliza, hivi Mungu kweli yuko na mimi? Kuna wakati unajiuliza, hivi Mungu kwanza yupo? Lakini ni mtu ambaye umeokoka, unaweza ukajiuliza hivyo. Na ni vipindi ambavyo vimesababisha pia watu wengi kutoka kwenye makusudi yale ambayo Mungu amewapa. Na vipindi ambavyo vimesababisha watu wengi kutofikia zile ndoto ambazo Mungu ameweka katika mioyo yao. Ni kutokana na vipindi fulani ambavyo tunavipita katika maisha yetu, muda mwingine vinakuwa ni vipindi ambavyo vinatuelemea. Kwa hiyo tunajikuta kutamka, hivi Mungu kweli upo? Hivi Mungu unasikia? Hivi Mungu unaelewa wakati ninaoupita sasa hivi? Hivi Mungu unaona ninachokifanyiwa? Hivi Mungu unaona ninavyonyanyasika? Hivi Mungu unaona ninavyokataliwa? Hivi Mungu mbona umenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vipindi ambavyo tunavipitia kama watoto wa Mungu, na neno la Mungu lipo kutufariji, neno la Mungu lipo kuturejesha katika wakati na tumaini lile ambalo Mungu amelinena kwa ajili yetu. Kuna wakati tunapita vipindi vigumu vya kiuchumi. Kuna wakati mtu anapita wakati ambao hawezi hata kupata pesa ya kula chakula. Tuko tumeokoka, lakini kuna wakati tunapita tunaona watoto wetu hata hawezi kuvaa. Kuna wakati hatuwezi kulipa hata pango ya nyumba. Kuna wakati tunapita nyakati ni nyingi sana, siwezi kuzitaja zote zikamilike. Lakini kuna wakati kama aliyopita mzee Mapunda, kuna wakati unapita wakati ambapo unaugua kiasi kwamba huna nguvu ya kuomba tena, hata hujisikii nguvu kabisa ya kuomba, na hata lile tumaini unaliona limeisha. Na hata wakati mwingine unapita wakati ambapo hata ukiomba unajikuta unalalamika. Yaani unajikuta wakati unafumba macho kuomba unasinzia, kwa sababu hata connection na Mungu unaona kama imeondoka. Kiasi kwamba kuna wakati huu ambapo unaokuwa unaupita, unapofumba macho kuomba unajikuta lile unaloliwaza ndo linalokuja, hata sio maombi ambayo yanakuunganisha na Mungu. Kwa hiyo ni nyakati ambazo zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaweza ukapita hata ukawa huombi, unabaki unalia, unadhani unamuomba Mungu, lakini kiukweli umejaa na hisia za wakati ambao unaupita. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita wakati tofauti tofauti ambapo tunapita kwenye nyakati kama hizi. Tukisoma maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri wa 3 Ukisoma kitabu cha Mhubiri wa 3, hiyo sura ya kwanza hadi ya 8, neno la Mungu linatueleza kwa vipindi tofauti tofauti ambavyo mwanadamu anapitia. Ukisoma Mhubiri, ukasoma mstari huo, Mhubiri hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, tunatajwa vipindi vingi ambavyo tunaweza tukavipitia kama wanadamu. Na hizi nyakati zina madhara makubwa katika imani tulionayo. Hizi nyakati zinaweza zikasababisha ukaliacha neno. Hizi nyakati zinaweza zikasababisha usilifikie kusudi la Mungu. Hizi nyakati zinaweza zikasababisha ukaanguka kabisa hata katika dhambi. Hizi nyakati zinaweza zikasababisha imani yako ikawa kubwa sana, ikainuliwa kiasi ambacho ukamuona Mungu kwa namna ambayo haielezeki. Hizi ni nyakati ambazo zimewekwa makusudi katika maisha ya wanadamu. Na wanadamu mara nyingi tunapenda tusipite nyakati hizi hapa. Na mara nyingi tukiokoka, nadhani wiki ijayo tutakuwa na watumishi wa Mungu kipindi cha wakati wa wiki la uinjilisti. Na uinjilisti mara nyingi wamekuwa, sijajua, labda sijui injili labda za wakati wao vipi, lakini mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba njoni kwa Bwana, huku mkisha kuja huku hakuna shida tena. Mkija huku hakuna tena taabu huku kwetu. Sasa mara nyingi kutokana na mahubiri hayo pia yamesababisha watu wanapokuja wanajua huku ndani ya Yesu ni kuna kuteleza tu siku zote. Kwa watu wanajua kwamba nikienda kwa Yesu naenda kumaliza shida zangu, nitaenda kuishi maisha mazuri, nitaenda kupata mkate kila siku, nitaenda kupata kila kitu. Kwa hiyo wanapofika katika nyakati hizi, wanapoanza kutembea maisha ya wokovu ambaye anawapitisha katika vipindi tofauti tofauti, wanapoteza mwelekeo. Wanapoteza kujua kama lile neno waliloitiwa mwanzoni bado linaishi ndani ya maisha yao. Wanaweza wakaona muda mwingine kama walidanganywa kwenye kitu ambacho hakikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lenyewe linasemaje kuhusu vipindi ambavyo tunavipita? Tusome Wakorinto wa pili. Korinto wa pili sura ya pili. Korinto wa pili, unaweza kusoma waraka wa pili wa Korinto sura ya pili. Neno la Mungu lenyewe linasemaje kuhusu waliookoka? Je, ni kweli hawapiti katika changamoto? Je, changamoto zinazopita kwa watumishi waliookoka zinatakiwa ziondolewe au inatakiwa tuzishinde? Na kama tunazishinda, tunazishinda kwa namna gani? Tusome Wakorinto wa pili. Tukisoma Wakorinto wa pili, neno la Mungu linatueleza kupitia mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo, unayemjua Paulo na imani aliyokuwa nayo na utumishi mkuu aliokuwa nao. Paulo mwenyewe naye alikuwa muda mwingine na fikira kama hizo kwamba inawezekana kwa sababu ni mtumishi na alikuwa anamtumikia Mungu katika kiwango ambacho hatuwezi kukielezea. Kwa naye alihisi kuna wakati labda kuna vitu fulani anaweza kuomba Mungu akaviondoa. Lakini tunapata jibu kutoka kwa Mungu mwenyewe, anamjibu Paulo. Paulo wakati huo alikuwa ameshaonyeshwa mambo mazuri sana na Mungu. Alionyeshwa mbingu, kaonyeshwa matumaini ya maisha yajayo, kaonyeshwa neno la Mungu na Mungu kupitia maono aliyoonyeshwa mahali tutakapoenda, na akafurahishwa sana. Baada ya kuona yale, Paulo alikuwa anapita naye katika changamoto zilizokuwa zinamkabili. Akamuomba Mungu, akasema, Mungu, ninaomba kama inawezekana jambo hili uniondolee huu mwiba katika maisha yangu. Sasa tukisoma waraka wa pili wa Korinto sura ya 7, neno la Mungu linasema wakati aliokuwa anaupitia akawa anaomba Mungu amuondolee. Lakini Mungu akamwambia kwamba Paulo, siwezi kuondoa, lakini neema yangu itakutosha. Neema yangu itakutosha. Wakati unaoupita nitakuvusha kwa sababu ya neema yangu. Neema yangu itakutosha na neema yangu itakuvusha wakati ambao unaupita. Katika madhaifu mimi nitajitokeza. Katika madhaifu nitajitokeza na nitakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linamaanisha nini? Paulo kama mwanadamu kuna wakati aliyoupita akatamani utoke. Ni kama vile wewe unaweza ukapita kwenye jambo fulani, jambo hilo ambalo unalipitia, unaweza ukawa unatamani Mungu aliondoe ili uteleze, utembee katika hali ya kawaida. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba yeye yupo Mungu, kuna namna ambazo mbili ambazo anaweza kuzifanya kwako. Inawezekana wakati unaoupita kweli kuna wakati kutokana na mapenzi yake anaweza kuondoa, anaweza kukuepushia usipite wakati huo. Lakini kuna wakati anaoruhusu uje kwako, Lakini anasema neema yake ambayo iko ndani yako inakutosha. Anamaanisha sisi ambao tumeokoka tofauti na ambaye hajaokoka. Sisi tuliookoka tunayo nguvu ya kutuvusha nyakati tunazozipitia. Tunayo nguvu tofauti na ambao hawajaokoka kutuvusha nyakati tunazozipita. Kwa hiyo sisi tunapopita wakati wa kujaribiwa, tunapopita wakati wa kukataliwa, tunapopita katika wakati ambao tunahisi hayo tunayohisi kwamba tuko peke yetu, tujue kwamba tunaye Mungu anayetuvusha katika nyakati hizo. Tunaye Mungu anayetupa nguvu ya kuvuka nyakati hizo. Tusikae tukahisi kwamba sisi tumewekwa ili tukiona shida inayoenda kutokea tuseme kwamba Mungu tuondoe mahali hapo, Mungu tutolee mahali hapo tusipite. Lakini tuseme kwamba tunapopita wakati fulani tuseme kwamba ninamshukuru kwa sababu ninaye Mungu aliye hai, ninaye Mungu anayeweza kunivusha wakati huo hapo. Na naona nimepata ile andiko tunaweza tukalisoma. Asante sana mtumishi wa Mungu, ni waraka wa pili wa Korinto sura ya 12, nadhani kwa imeandikwa 2 badala ya 12. Tunaweza tukasoma 12 hadi 7. Hiyo 12 7 hadi 9, ambapo neno la Mungu linasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Hiyo waraka wa pili wa Korinto sura ya 12 mstari 7 nasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo niliyopewa, mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya hicho kitu nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa faraja nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Paulo aliomba mara tatu, akamsihi Mungu mara tatu. Na ukumbuke Paulo alikuwa ametoka kuonesha mambo makubwa ya baada ya maisha haya ataenda wapi. Kwa hiyo baadaye Paulo baada ya kuona kwamba kumbe nitaenda mahali pale pazuri kiasi kile, kumbe hivi. Unajua sasa aliona kwanza Mungu alimpendelea, maana ukisoma hiyo waraka unaona jinsi ambavyo Paulo alionyesha kupendelewa na Mungu, kuonesha mambo yale makubwa. Kwa hiyo Paulo akafika wakati akatamani sasa aombe na kingine cha ziada, lakini hicho kingine cha ziada ambacho ndo changamoto ambayo Paulo alikuwa anaiona katika utumishi wake, kipindi anaomba hiyo favor haikutolewa, na akamsihi Mungu mara tatu, ninaomba uniondolee kitu. Akasema hapana, nikikuondolea unaweza yaani wewe unaweza mwanadamu akaona kwamba unajua mimi ndo bora sana, yani hata wakati mgumu sipiti, hata changamoto ngumu mimi sipiti. Na Paulo anasema kwamba kiliwekwa makusudi asipate kujivuna, bali aendelee kunyenyekea na kuitafuta neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Paulo hakupewa hiyo favor, lakini alisema wakati mgumu utakaoupita nitakuwa na wewe, nitakupa kushinda, ili utakaposhinda useme ninaye Mungu aliye hai, useme ninaye Mungu anayenivusha katika nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Paulo akakataliwa. Ni hivyo hivyo ambavyo tunaishi sisi wapendwa katika maisha yetu. Tungetamani wakati mwingine tusipungukiwe hata pesa, tungetamani wakati mwingine hata tusemewe mabaya, tungetamani wakati mwingine tusiugue, lakini Bwana, kuna wakati tunaopita mgumu, kuna nyakati tunazopita ambazo ni ngumu, lakini nyakati hizi zinazopita kwa mwanadamu zinapita kwetu kwa maana ya kupima viwango vyetu vya imani, kwa maana ya kupima viwango vyetu vya uhimilivu, kwa maana ya kupima viwango vyetu vya tumaini tulilo nalo, kwa maana ya kupima viwango vyetu thabiti vya imani. Na vipindi hivi tunavyovipitia vinakuwa ni kama madarasa ambayo sisi tuliookoka tunatakiwa tupite tuhitimu. Hakuna aliyeweza kupewa cheti kama hakuvumilia ile darasa mpaka akafika siku kipindi kiliisha na wakasema mtaala umeisha. Aliyeweza kuacha shule tunajua sisi sote hakupewa cheti. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeishia njiani ilisemekana aliishia njiani. Maisha yetu tunayoishi wa Kristo tumepewa vipindi vingi sana, na hivi vipindi vinatuandaa kuifikia ile tumaini. Vipindi hivi vimewekwa kwa ajili ya kutuvusha kuliona tumaini lililo kuu. Na wale walioweza kuhimili na kuvuka hivi vipindi walimuona Mungu katika utukufu wa zaidi ya mara mbili waliokuwa wanamjua Mungu hapo kabla. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vipindi ninavyovielezea hapa sio wewe wa kwanza kuvipitia. Tukiangalia maandiko matakatifu, wapo watumishi wa Mungu ambao nao walipita katika nyakati hizi, na kuna wengine ni wakubwa kabisa, nao kuna wakati walifika wakahisi Mungu amewaacha. Na unaweza ukashangaa, kwa mfano unaposoma kitabu cha Mathayo 26, Unakuta Yesu kuna wakati alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Mzee Mapunda, wewe sio wa kwanza kufikiria hivyo. Kuna watu walipita hivyo. Yesu alipita wakati ambapo alisema moyo wake unaumia kiasi cha kufa. Moyo wake unaumia kiasi cha kuona kwamba Mungu amemwacha. Na akasema kama inawezekana Mungu, ninaomba uniepushie hiki kikombe. Lakini kama Mungu angemsikia yale maombi ya Yesu, leo sisi tusingekuwa na huu wokovu. Kama angesikia yale maombi ya Yesu kwamba amwepushie kile kikombe alichokuwa anakipitia, leo tusingesema tunaye Bwana. Leo tusingesema tunaye Yesu anayetutetea. Tusingesimama katika injili hii. Kwa kuna maombi ambayo hata wewe umeyaomba, kama Mungu angeajibu na akayasikia hayo, leo usingekuwepo. Hata huu utumishi usingekuwepo. Ndio maana hata wakati ule ambapo mzee Mapunda aliposema vile, nilimwambia hapana, tunaye Mungu. Tunaye nani? Tunaye Mungu anayetuvusha katika nyakati kama za kwako. Kwa sababu nyakati kama za kwako ndipo tunahitaji kuonesha tunaye Mungu. Kwa hiyo sijui maneno haya yalimponya kiasi gani, lakini ni nyakati ambazo tunanyamaza, tunasema kwamba tunaye Mungu, tunaye Mungu ambaye anaweza kutuvusha katika nyakati hizi hapa. Na mwingine ambaye alipita nyakati ngumu zaidi pengine na wewe unaopitia. Amesema hapa Mama Punda, hatuwezi kujua wakati unaopita wewe kwako unaona mkubwa kiasi gani na mwingine anaona mdogo. Inaweza nikawa naona wakati unaopita wewe ni mdogo, lakini kwako ni wakati mkubwa sana, ni wakati mgumu sana. Unahitaji kutiwa moyo, unahitaji Mungu aonekane ili uweze kuvuka mahali pale. Kwa hiyo kwa mfano Elia alikuwa ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Tukifungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Kama mnaweza mkanisaidia kufungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 7. Elia tunajua ni mmoja ya watu wanadamu ambao walipaa kwenda mbinguni bila hata kufa. Alikuwa ni mtumishi ambaye alimpendeza Mungu na alikuwa ni mtu ambaye ana imani kubwa. Na mnaelewa alifanya kazi kubwa sana katika zama zile akipambana na mfalme Yezebeli, na Yezebeli katika maisha yake wakati wa ufalme wa Ahabu. Na mnaelewa mpaka baadaye akaua wale manabii 400. Baada ya kile kuua wale manabii 400, Yezebeli alijiinua akasema, sasa naitafuta roho yako. Sasa mimi na wewe. Sasa ni kwa nini tunajifunza hili neno? Huyu Elia tunajifunza hili neno kwa sababu hata kama leo imani yako ilikuwa ina uimara kiasi gani, haimaanishi utatembea katika imani hiyo mpaka siku zote kiasi kwamba utatetereka. Hata kama leo kiwango chako cha imani kipo kikubwa kiasi gani, haimaanishi majaribu yote yatakayokuja mbele yako utakuwa na kiwango cha imani cha kuvuka bila msaada wa Mungu wakati huo kutiririka kwako. Elia alikuwa amefanya mambo makubwa kabla wakati wa kutoka hata afe. Kwa sababu Elia alikuwa amezuia mvua, Elia alikuwa ameua manabii wale wote kwa neno la Mungu. Elia alikuwa amechukuliwa na Mungu akampeleka katika lile pango akalishwa na kunguru, na baadaye akamtoa pale akampeleka kwa yule mama wa Sarepta akamlisha, na baadaye akafanya mambo yote yale Mungu akiwa pamoja na Elia. Na akamthibitisha Mungu. Na tunasema kwamba wakati yule ambapo anaua manabii 400 alimthibitisha Mungu. Usingetamani au usingefikiria kwamba ingefika wakati ambapo Elia angeweza kufika akasema maneno haya. Tunaposoma waraka Wafalme wa Kwanza, neno la Mungu linasemaje? Na kwa nini anasema nataka afe? Ameua manabii 400, amefanya mambo mengi yote, lakini amesikia Yezebeli anamtafuta. Elia akaona, yani akasahau kwamba Mungu aliyemvusha kote kule angeweza kumshindia kwa Yezebeli. Lakini wakati huu Elia akatamani afe. Na tunaona akaenda jangwani, akatembea, akafika huko, na kudhihirisha alikuwa ameamua kweli afe, akaenda mbali. Akafika huko na akajilaza, akasema nakufa. Na mimi sina wema kuzidi wazee wangu waliofanya mambo makubwa na wakafa, na mimi nife. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama tumewahi kuwa na viwango vipi vya imani, kuna wakati tunaupita tunahisi mioyo yetu imetetemeka. Hata kama tumesha kushusha milima, hata kama tumeshaondoaga mapepo na manini yakatokea, kuna nyakati tunafika tunamhitaji Mungu akaonekane tena. Na kuna wakati tunahitaji tumuone, tutiwe moyo, tuthibitishiwe kwamba tunaye Mungu katika wakati tunaopita.
Maana sidhani kama kuna mtu pengine sijui, lakini sidhani kama kuna mtu alikuwa amefanya mambo makubwa na alikuwa anafurahishwa na Mungu kama Eliya. Lakini Eliya kuna wakati alitamani afe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio Eliya tu. Wapo watumishi wengine pia walipita nyakati kama unazopita. Tuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana Mbatizaji. Mathayo 11 mstari wa 2. Naweza kunisomea Mathayo 11 mstari wa 2. Unaweza kufikiria Yohana alikuwa anapita wakati gani? Yaani Yohana ambaye alimtambulisha yeye mwenyewe, alimtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Akasema kwamba huyu sisitahili hata kuinama kuilegeza damu ya viatu vyake. Huyu ndiye. Na Yohana alikuwa amemhubiri Yesu miaka yote aliyokuwa jangwani. Na Yohana alimpokea Yesu mwenyewe. Yohana akamtambulisha Yesu. Lakini Yohana kuna wakati aliupita mgumu sana. Kuna kipindi alikipita Yohana. Kuna kipindi Yohana alikipita. Yohana alionewa na mfalme Herode. Na Yohana katika kutetea ile ile kweli, katika kusimama kwenye injili ile ile, unaweza ukadhani wakati unaopita kwa sababu umetenda dhambi. Unaweza ukahisi wakati unaopita kwa sababu umeanguka. Unaweza ukapita ukahisi wakati unaopita ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu ni madhaifu. Lakini wakati Yohana akitetea injili ile ile, Herode akamchukua akampeleka gerezani. Yohana akakaa huko, kaa kipindi cha kutosha, mpaka Yohana aliyemtambulisha Yesu akasema kwamba hivi kweli yule ni Yesu au? Na sasa usiombe jibu alilopewa Yohana. Maana Yohana bora hata angejibiwa kama angalau huyu Eliya, tunaona kwamba malaika walienda wakamsihi na kumtia moyo. Na hii Yohana jibu alilopewa hata jibu ambalo halieleweki. Anaenda kuuliza apata angalau ahueni, wanamwambia wewe nenda umwambie kwamba yale matendo uliyosema atakayokuja atafanya hivi ndio yanayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yohana kuna wakati alikaa gerezani akaona amebaki peke yake. Kuna wakati alikaa gerezani akajiuliza akasema kwamba hivi mimi ndiye niliyekuwa nabatiza kule? Hivi mimi ndio niliyekuwa naitengeneza njia ya Yesu? Hata Yesu hajaja kunisalimia huku. Na sijui kama Mungu yuko na mimi wakati huu ambao ninaopita. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Yohana akakaa kule akapoteza tumaini, naye moyo wake ukashuka, imani yake ikateteleka, mpaka akahoji kama yule ni Yesu. Yohana alipita kipindi kigumu. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa pamoja na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko matakatifu tunaweza tukasoma siku nzima, tunatafuta watu na nyakati walizozipita, na ni nyakati zote hizi hapa Mungu alikuwa pamoja na. Ninataka kufundisha kwamba kuna wakati Mungu anaweza kunyamaza lakini yuko pamoja na wewe. Kuna wakati Mungu anaweza kutulia lakini yuko pamoja na wewe. Bahati mbaya inayotokea kwetu mara nyingi tukiona nyakati zile tunajua Mungu ametuacha. Tunajua Mungu hayuko pamoja na sisi. Tunajua zile ndoto tulizonazo Mungu hayupo tena. Tunajua tumebaki peke yetu. Kwa hiyo tunashuka mioyo, tunavunjika imani, na mwisho wa siku lile tumaini linapotea. Neno la Mungu lipo hapa kutuhakikisha kwamba katika kipindi tunachokipita, katika wakati unaopita katika maisha yako, katika tumaini lako lililoshuka likaondoka, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe kukutetea. Na wapo wengine walipita pia vile vile. Danieli, soma Danieli 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Danieli 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Kusoma kitabu hicho kuta habari ya Danieli. Danieli alikuwa katika utumishi, alikuwa katika kumtukuza Bwana wakati ambapo wamezuia watu wasihubiri Injili, wakati ambapo wamesema neno la Mungu lisitajwe. Danieli alijitia moyo, akamwomba Mungu, hakuogopa vitisho vya wanadamu. Danieli alitengenezewa hila katikati ya utumishi. Katikati ya utumishi Danieli akatengenezewa hila. Sasa kwa nini tunajifunza? Mungu atukumbushe kwamba yuko na sisi katika nyakati tunazozipita, wakati unaopita wewe. Unapotengenezewa hila kama ya Daniel, haimaanishi Mungu amekuacha. Unapotengenezewa hila kama ya Daniel, Haimaanishi Mungu amekuacha. Unapofanyiwa kama Yohana Mbatizaji, maana Yohana alimwambia Herode, Herode, yule mke uliyemchukua ni mke wa mtu, sio mke wako halali. Herode kwa sababu ni mfalme akakasirika, akampeleka Yohana gerezani. Kwa hiyo Yohana kwenda gerezani kwa sababu alikuwa ameanguka, ila ni kwa sababu alikuwa amesimama kwenye ukweli, lakini ukweli huo ukampeleka gerezani. Ingekuwa ni sisi leo sasa, wapendwa tulio nao leo, wapendwa tuliopo leo, na mimi nikiwemo, tukisikia mpendwa amepata jambo lolote la namna ya tofauti kidogo, yule atakuwa ameanguka. Tutaanza kuwa manabii wengi tu, tutaanza kusema yule ameanguka, yule siku hizi hata hivi namuona kweli ujaji wake wa kanisani umeshuka. Kumbe kuna mwenzako anapita kipindi ambacho anahitaji umtie moyo asimame. Lakini tutasema yule kwa sababu siku hizi alikuwa hata naona hata maombi haji. Kumbe mwenzako anapita wakati ambapo roho yake inahisi kiasi cha kufa, imeumia kiasi ambacho anahitaji umtie moyo na kumnyua mahali anapopita. Najiuliza kama ingekuwa ni mtumishi wa leo hii hapa akakamatwa tukasikia huko gerezani, kama tusingeinuka huko manabii tukaanza kusema yule alishamwasi Mungu, yule alishamwacha Mungu, yule ana dhambi. Lakini kumbe kina kipindi ambacho Mungu anampitisha ili kumuinua zaidi ya hapo. Danieli tunaona kabisa kutokana na hiyo hiyo kuabudu ndo akakamatwa. Wakatengeneza hila, wakatengeneza waraka kwa mfalme, mfalme akasaini bila kujua. Baadaye inakuja kujulikana kumbe waraka umetengenezwa kumlenga Danieli, na tayari Danieli ameshafanya kosa na mfalme alisha saini, hamna namna atabatilisha. Danieli kilicho alichotua tu moyo na yule mfalme ni kwamba Danieli, Mungu wako unayemwabudu atakuokoa hata katikati ya hili shimo la simba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu mfalme ambaye alikuwa hajaokoka aliweza kumtia moyo Danieli aliyekuwa anamjua Mungu, wewe leo mpendo, ukisikia mwenzako anapita wakati mgumu, unaanza kumtafutia labda amefanya dhambi, labda amefanya nini, labda siku hizi hatoi sadaka, labda siku hizi afanye nini. Wakati huyu mpagani alimwambia Mungu aliye pamoja na wewe unayemtumikia atakuokoa katikati ya shimo unalokupeleka. Imani za wengi tumepungua na tumekuwa sehemu pia kusababisha wengine kujua Mungu amewaacha, na tumekuwa sababu ya wengine pia kutovuka kwenye nyakati ambazo wanazipita, kwa sababu hatujasimama kwenye nafasi ya kuwavusha mahali wanapopita, vipindi wanavyovipita. Sisi tumekuwa wepesi sana kuhukumu watu wengine. Najiuliza, huyu Elia aliyekuwa anatafutwa kuuliwa na Yezebeli mpaka akafika kipindi kile, ingekuwa ni sisi leo tumeenda huko, kwa mfano mtumishi Maria na timu yako ya injilisti, mkienda kule Sekepande au Zimbwini kule, tukasikia mmekamatwa huko, mmekamatwa mko ndani. Tena bahati mbaya mmeenda wadogo wadogo hapa, tutatafuta unabii mwingi sana juu yenu. Kwa nini nakufundisha Mungu yuko na wewe katika wakati unaopita? Katikati ya wakati ule wa tanuru la moto, mfalme akamuona mtu wa nne katika lile tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kusema kwamba hata kama ungepelekwa kwenye wakati huo unaoona mgumu, Mungu yupo wa nne katikati ya hapo. Haupo peke yako. Kwa imani ambayo Paulo kula anaambiwa kwamba nipo kwa ajili ya kuvusha kwenye madhaifu, kwenye udhaifu ndo mimi ninaonekana. Ndo hiyo ninayokuambia kwamba unapoona upo we mwenyewe kwenye interview, unapoona upo mwenyewe kwenye mtihani, unapojiona uko we mwenyewe kwenye manyanyaso, yupo mtu wa pili. Watumishi wa Mungu, msimame katika nafasi zenu. Ukimuona jirani, ukimuona mwenzako ukahisi kwa namna yoyote ana, ninaomba wapendwa, tuvushane kwenye nyakati tunazozipita kama inawezekana kufahamiana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati huvuki mwenyewe wapendwa. Kuna nyakati hauvuki peke yako. Kama unayo neema kubwa sana kwa Mungu, maana anapokuruhusu upite kwenye zile nyakati, mara nyingi Mungu ili anathibitishaga baadaye, akikuona huyu dogo anataka sasa, dogo huko anakoenda anaenda kupotea zaidi. Kuna wakati, kwa sababu sisi amesema sisi ni watoto wake, tena anatupenda, na amesema anatupenda zaidi ya mama anayemkea mtoto wake wa kunyonyesha. Kwa hiyo akiona huyu dogo huko anakoenda anaenda baadaye huwa anawashika mkono, anayempenda anamrejesha. Kuna watumishi wengi wa Mungu aliwafanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiko ndicho anachokufanyia watoto wake. Wakati anapokuachia, anapokuwa amekuruhusu upite, maana yeye anaturuhusu tupite.
Sio tubaki mle, tupite. Anaturuhusu tufanye nini? Tupite. Anaturuhusu tupite kwa utukufu wake. Anaturuhusu tupite. Na akijua kabisa unatamani upate kazi nzuri, akijua unatamani upate mshahara, akijua unataka pesa ziwe nyingi, akijua unataka uolewe na mume mzuri, akijua unataka mke wa namna hii, akijua unataka watoto wa jinsi hii, anajua. Lakini kuna wakati wanachelewa kupatikana. Sasa akiona huyu dogo anakoelekea, huyu dogo atapotea, huyu dogo nampenda sana, bado anakushika, anakurejesha. Wanasema tai anapokuwa anafundisha watoto wake huwa anawaachia, anapoona kanataka kudondoka chini anaenda anakaokota, anakarudisha tena. Anapokuwa anawafundisha kuweza kukwaa, hiyo juu unayosikia tai na kupaa kama tai, haitokei tu kitoto cha tai kinatoka pale kinavuka kinaanza kutembea kama tai. Kinapitaga wakati ambapo kinatakiwa kifundishwe ili kiweze baadaye kupita kwenye upepo mkali chenyewe. Ndivyo Mungu anavyotupitisha. Wala anaotaka wapite kwenye wakati fulani baadaye ajivunie. Ulijawahi kujiuliza kwamba Mungu anaposema kwamba hakuna mtu katika ulimwengu niliyemuona mtu mzuri kama Ayubu, unadhani yani inatokea tu hivi Mungu anakutaja kwamba sijaona mtu kama Ayubu? Yani hivi tu. Lazima upite wakati na ushinde ule wakati. Baada ya hapo Mungu atasema nimemuona mtu fulani pale JCC, ninampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana ukisoma pale, si umeona Elia, wakati Elia anataka kujiua, amejikataa. Baada ya kuona Elia amefika wakati mbaya, sasa Elia ameshaenda jangwani, Elia ameshajilaza, hataki kula, afanye nini? Amelala kula. Kweli dogo anataka kujiua. Alichokifanya akamtumia malaika mara kwanza, akamletea maji, akamletea chakula, akamwamsha. Dogo akala, akashiba, akarudi tena. Alafu Elia, una shida gani Elia wewe? Mbona? Anasema unajua Mungu, nimebaki peke yangu na Yezebeli ananitafuta na nimebaki peke yangu. Anasema wewe, wapo watu hapa zaidi ya 6,000 ambao hawajawakubali manabii wa Baali. Amka. Kwa alivyokuwa amempitisha pale, baadaye akamrudisha na Elia akaamka akaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usifike wakati ambapo ukafia pale. Sasa neema hiyo ya Mungu kukufata kama Elia, sio wote tunayo. Sio wote tunahitaji kupata wenzetu waombe kwa ajili yetu ili tuvuke. Maana hata Yesu wakati anapita tunaanza kuangalia upande wa pili, kumbe kuna nyakati hizi tunazozipita Mungu huwa anatengeneza namna ya kukutoa pale. Ukimwangalia Yesu kipindi anasema Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha, baadaye pale mbele inasema kwamba alimtumia nani? Malaika alikuja akamtia moyo. Yesu akafanya nini? Akavuka. Sasa leo tunaweza kukaa tunasubiri malaika yule tunasimuliaga kwamba malaika ana nguo nyeupe, mweupe akija mwanga unapigwa. Hapana, malaika anaweza kuja kama Mungu anavyotaka. Anaweza kuwa ni mtu. Anaweza kuwa ni mtu wa kawaida ambaye unampita, hata sio mlokole wa JCC, akatumwa na Mungu kukuvusha mahali unapopita. Sio lazima awe mchungaji wako, sio lazima mzee wa kanisa, sio hata mimi ninayefundisha hapa. Anaweza kuwa yeyote ambaye Mungu atamtuma. Na watoto wake Mungu anawapenda huwa anawatumia mtu. Ila hatuna macho ya rohoni, hatuna masikio ya rohoni. Hatujui ni wakati gani Mungu ametutumia malaika. Hapo ndipo tunapopoteana. Kuna neno linakuja kwa ajili yako. Kuna mtu huwa anakuja kwa ajili yako. Ila wewe unaona watu wote wako sawa, neno lote liko sawa, huwezi kuona tofauti. Na baadaye unasema Mungu umeniacha. Kwa hiyo Yesu alitumia malaika akamfariji, Elia alitumia malaika akamfariji, akamvusha. Lile jibu ambalo Yesu alimjibu Yohana Mbatizaji, sijui lilikuwa jibu ambalo lilikuwa ni jibu au lilikuwa jibu gani, sielewi. Lakini tunaona kwamba Yesu, Mungu kwa kawaida huwa anatuma watu kwa ajili ya kukuvusha mahali unapopita. Na wakati yuko na wewe, akishaona unajiachia, anatuma. Kwa hiyo inawezekana ni mtu kama alivyokuwa anasema Mzee Mapunda, kuna watu waliomba, kuna watu walinifanyia hivi, lakini nikapata nguvu. Inawezekana ndo hao hao, usisubiri Mungu ashuke mbinguni aje umuone akuvushe mahali unapita. Ila hapo unapopita yupo Mungu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na mimi nilishawahi kuwa kama Elia. Though sikutaka kujiua, lakini Kuna wakati nilikuwa nimeomba sana, nilipita wakati mgumu sana wa kuona sina pesa, naomba na mtamani Mungu nikutolee sadaka. Nahitaji nifanye, niwatie moyo watumishi wa Mungu. Ninahitaji nifanye vitu vikubwa katika nyumba yako. Ninahitaji, yani ninatamani, lakini Baba sina pesa. Mtumishi wa Mungu kama siku ya leo alisimama hapa mchungaji akampa ujumbe, na ujumbe ukawa wa kwangu, kwamba maamuzi unayotaka kuyafanya ujiulize mara mbili mbili kama Mungu ameyaruhusu. Wala mchungaji hakujua nilichokuwa naelekea kukifanya. Baada ya kutoa ule ujumbe, na mimi baada ya kurudi kumwomba Mungu tena, kule nilipokuwa nataka kuhamia nikatae huku, kule wakakataa kunipokea. Na walikuwa wameisha nikubali, lakini nilipotaka kwenda sasa wakakataa. Ikazuiwa kwa jina la Yesu. Ikazuiwa kwa jina kwamba dogo anataka kufanya maamuzi ambayo sio sawa. Sasa huyu dogo usipomshika huyu dogo anakoenda anafanya nini? Kwa Mungu ana namna ya kutuvusha, kutuokoa pale tunapopita. Akishaona sasa tunataka kupitiliza, ana namna anatushika, anaturejesha. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi anavyonirejesha na jinsi anavyokurejesha wewe havifanani. Kwa lazima uwe connected na Mungu ili uweze kujua wakati huu neno hili ni neno la urejesho kwangu. Hili neno, huu ujumbe huu ni neno la urejesho kwangu. Inawezekana ninavyoviwaza, ninavyofikiria vinaenda kunipeleka mahali ambapo pataniangamiza na kunipoteza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapo watu ambao kuna nyakati tofauti tofauti, kama tulivyosema, Mungu huyu anatuona kwa upendo unaozidi mama kwa mtoto wake anayemnyonyesha. Na hiyo ni amini na kweli. Kwa hiyo kama mwana mama anaweza kumrehemu mama mtoto kiasi kile, Mungu amesema yeye ni zaidi ya hapo. Na ndio maana hawezi kuruhusu yule anayeenda naye akamwacha mpaka akapotea. Ukienda baadaye kuna wakati ukifika utaona ana namna ambayo anakurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wengi tumekuwa tunamtafuta Mungu kwa kumpa ratiba. Yaani sisi ndio tunampangia Mungu, Mungu nataka nioe ndani ya miaka hii miwili nipate mume. Kwa hiyo ikitokea huu mwaka mmoja na wa pili ukapita sijapata mchumba, ninaoa yeyote nayempata. Kwa hiyo unamziria Mungu, si ndio? Una Waswahili tu wenyewe huku mtaani wanasema bosi afanye nini? Umeona eh? Kwa hiyo sisi kuna wakati tunamnunia Mungu. Yaani unaenda kwenye maombi ya kufunga, alafu unataka ukimaliza maombi ya kufunga tu kesho jibu litokea, au litokea wakati ukiendelea kufunga siku zako tatu. Niliposema nilikuwa ninamuomba Mungu kwa ajili ya kufungua uchumi wangu, sio maombi yaliyojibu ndani ya mwaka hata mmoja, ilikuwa muda mrefu sana. Sasa muda wangu mimi unaweza ukawa wa kwako maradufu ya huo, wa kwako ukawa chini ya hapo, wengine ukawa mrefu sana. Na muda huu unaopitia hauwi muda mwepesi, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo mtu atafunga mara ya kwanza, mara ya pili, miezi miwili mitatu haoni Mungu akielekea, anaamua anavyotaka. Basi Mungu anakuacha uende, umeamua kuchagua ulilolichagua. Kwa hiyo una ndoto zako, kwa hiyo utafuliza kanisani, utamwona amefuliza kanisani, amekuwa Mkristo kweli kweli. Kumbe ana vitu anavifuatilia, anataka vitokee ndani ya miezi kadhaa hivi, atahudhuria ibada zote nini na nini na nini na nini. Baada ya kuona malengo yake kama hayaendei kutokea, anamzilia Mungu. Mungu hanuniwi. Kama mwanadamu hanuniwi, Mungu ananuniwa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaye Mungu anayetupenda. Tunaye Mungu anayetutetea, anayetujali. Na maandiko matakatifu nikijifunza habari ya kijana Yusufu. Tunajifunza sana kupitia Yusufu, ambapo tunampata Mwanzo 37. Mwanzo 37 tunapata habari za Yusufu. Wangapi tumeweza kuombea jambo moja miaka 13 iliyopita na hatukuliacha neno na hatukutenda dhambi na imani yetu haikushuka? Miaka 13 iliyopita mfululizo tunatembea kwenye ile ndoto. Kwa hiyo Yusufu Ameota ndoto atakuwa mkuu, sio? Sasa katika ukuu huu unatokeaje leo tena naenda nanusurika kuuliwa, baadaye ninauzwa. Natolewa Tanzania, labda naenda Burundi, napelekwa kuuza Burundi. Burundi nafika nauzwa kwa Potifa. Potifa wa huko ananipa kazi. Ninakaa pale, niko nchi ya watu wengine. Mama wa pale ananitaka mimi. Lakini wakati ananitaka mimi, baada ya miaka hiyo kupita, bado ninasema kwamba nifanyeje jambo hili lililo baya nimkose nani? Yusufu anakumbuka anaye Mungu. Yusufu anakumbuka akiwa utumwani kwamba anaye Mungu huko alipo. Yusufu anailinda imani. Yusufu huyu mwenye ile ndoto anachukuliwa kwenda gerezani. Huko huko umekamatwa huko nje ya nchi yenu, umeuzwa huko utumwani na utumwa umeshindikana, umeenda gereza la huko nje. Anafika gerezani, bado kuna ndoto ya kuwa mkuu, kuwatawala wale wa kwanza wa kwake alioacha nyumbani. Yusufu anafika gerezani, bado Mungu ana mkuu wa gereza anasema kamuona Mungu akiwa pamoja na nani? Na Yusufu. Maana kwamba katika vipindi vyote anavyopita, ninataka kuonesha kwamba ni vipindi gani unavyopita, lakini Mungu anaenda na wewe. Yusufu ana Mungu huko gerezani, anampa cheo mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza anakaa pale na Yusufu na mwenendo wake, anaitunza imani, anailinda imani hiyo miaka hiyo yote hapo, na yuko huko utumwani na ni gerezani. Leo hapa mpendwa akakamatwa akaenda gerezani, tutamzushia mambo mangapi wenzangu? Mnisaidie hapa. Tutakuwa manabii sana humu ndani. Unajua yule bwana tulikuwa tunamuona tu. Tulikuwa tunamuona. Sasa mlikuwa mnamuona, mbona mlikuwa mtoi huko mlikuwa mnamuona? Tulikuwa tunamuona. Alijidai mtumishi fani, umeona sasa yuko jela. Yusufu yuko ndani, lakini Mungu yuko na Yusufu. Yusufu anatoka pale, baada ya miaka tena anamwomba mtu anayemtafsiria ndoto, aenda kwa mfalme. Inapita miaka miwili, Yusufu yuko ndani. Unalo tumaini unaliona pale? Yusufu anatoka pale, baadaye anaenda kwa mfalme. Anafika kule, nani mfalme wa Misri anasema anaona Mungu yuko pamoja na Yusufu. Kwenda kutafsiri ndoto anasema mimi sio nitakaye kutafsiria hii ndoto, ni Mungu atakaye tafsiri hii ndoto. Yusufu inamaanisha ndani ya miaka yote ya utumwa ya gerezani bado anamkiri Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaweza kuatamia imani ya kumkiri Mungu katika vipindi virefu ya namna hii na kutembea katika ushindi katika majaribu makubwa ya namna hii? Wapendwa, imani sio nyepesi. Wapendwa, ninaomba niwaambie, kufika pale tunataka kwenda sio unavyofikiria. Sio unavyofikiria. Kwa Yusufu anakuja kutokea kuwa waziri mkuu miaka 30 umri wake ni miaka 13 toka alipoota ndoto. 13 years. Na hii 13 years sio kwamba alikuwa tu anaenda shule, anarudi nyumbani, anakula chips, hamna. Lakini bado alikiri yupo Mungu aliyekuwa naye kwenye kipindi kile. Baadaye tunamuona Yusufu akiwa huko mpaka inakuja kutimia ndoto ya watu wa ndugu zake kwenda kuuza chakula, kununua chakula kwake, na baadaye wote kwenda kumuinamia kama ndoto ilivyoonekana miaka 13, zaidi ya miaka 13 sasa, maana alikuwa ameshakaa miaka mingine tena, zaidi ya miaka 15 iliyopita ndio inakuja kutokea ndoto. Wangapi tunahatamia hizi ndoto? Wangapi tuna ujasiri kama wa Paulo aliyeenda kuhubiri Injili, wakamkamata mchana kweupe, wakamtoa nguo, wakampeleka sokoni, akapigwa kadri ilivyowezekana, alafu akarudishwa gerezani, alafu usiku wa manane akaamka kusema ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Oh, ninamjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Oh, ninamjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana.
Bwana Yesu.
Baada ya kuwa yuko ndani, amepigwa siku nzima. Nadhani alilala akaamka na maumivu. Alipoamka wakakaa chini wakaanza kumwabudu Bwana. Petro juzi juzi tu ameuliwa nani? Yakobo na Herode. Leo Petro amekamatwa. Petro amepelekwa ndani.
Amepewa ulinzi wa vikosi vinne vinne. Herode anasubiri ipite tu sikukuu, na tena amemkamata kwa sababu alipomuua Yakobo watu walifurahi. Kwa hiyo amemkamata, anajua na huyo akiuliwa, huyo ni mwanasiasa atapata sifa kubwa zaidi. Amemkamata. Petro akafika analala na ujasiri tu, anajua ninamjua aliye mwamba. Kanisa likaomba, kanisa lenye namjua Mungu, wakafunga wakaomba kwa ajili ya nani? Ya Petro. Petro akatoka katikati ya vikosi vile. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunailinda imani kwa jinsi hii, alafu tusimuone Mungu aliyetuokoa? Wangapi tunapita kwenye vipindi na nyakati hizo, alafu tunasema tunamjua Mungu aliyetuokoa. Tunaye Bwana asiyeshindwa, tunaye Mungu anayetuwazia mema, tunaye Mungu anayetutetea, tunaye Mungu anayetupigania. Ninajua hata wakati huu unaopita Mungu unauona, na lipo kusudi lako katika maisha yangu, na lile kusudi halijaondoka, lile kusudi bado lipo. Ni nani tunafanya hivyo alafu tusimuone Mungu akionekana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Nainama kukuabudu. Tusimame. Yahweh, nainama kukuabudu Yahweh, nainama nikuabudu